Haya, mzigo wako tumekuletea.
Mzigo wangu vipi?
Mzigo wako vipi? Ndio huo tumeuleta mzigo wako.
Ah, jamani mbona mimi sielewi mama, hebu semeni, siwaelewi kusema ukweli.
Mi mafia.
Meki lwa kivinje wewe.
Wewe ndio chifu mkwawa.
Sijui mimi ndio chifu kiumbe.
Ukubwa gani wa kumshinda tembo?
Wewe una bunduki gani ya kuniua mimi mbwa wewe?
To kumbe ile ntale yake papa na ngai tono siku kama ya leo do tale kama ile do nakuwa hapana kuelewana na yeye. To chupa siku yake chupa hapana kupoza kabisa, to hapana kuwa na chai ya moto.
Inaitwa full moon.
Ehe, do dish yenyewe do nayumba namna hii. Do cha
Sema 50 ras, 50 majino.
Umekosea sana wewe. Tena umenikosea sana. Wewe unajua kila kitu, ukweli unaujua wewe.
Naelewa nimekukosea mpenzi wangu Mtimbe, lakini mama hakutaka kunielewa hata kidogo. Unafikiri ningefanyeje?
Okay. Namtaka mwanangu. Nipe mwanangu.
Washamba dizenio mpo wengi. Mnaharibu, mnawapa watu ujauzito, alafu mnaenda mjini kutafuta maisha, mkirudi mnasumbua watu. Mama na nyinyi naomba muondoke. Nataka mkeka wangu. Bwana mama usiniambie niwakabidhi mtoto, si mlimleta wenyewe bwana. Mama usiniambie mlete muondoke katika nyumba yangu, mlete mnanifanyia fujo mtoto mlimleta wenyewe. Watu gani watu potoke?
Kwa hiyo mimi kama mjumbe naomba nitoe taarifa hizi rasmi. Bwana Mtimbe ndio anahusika kuishi na huyu bibie na si mwingine.
Ah, shit.
Mjumbe tona mupa mutu mtoto to ba mutu benye hapana hata kuwa na pesa.
Wewe koma. Nitakupiga bonge la mdochi ukakotoje taifa kina manawa kutangaza kwenye taarifa za habari za saa 1 za mchana bwege.
Yo, sasa ndo unalia. Nenda kalilie huko. Mbavu mwili mzima. Kwanza mimi simjui kwenye kijiji changu yule. Mimi nashangaa mama unaniletea watu wa design gani hapa? Mtu anaongea Kiingereza hata hajui. Kiingereza na kijiji chetu wapi na wapi?